نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون حينما قال: إن للمتقين مفازا. وقال الشاعر: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، فخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, tunavyoviona na vile ambavyo hatuvioni, tunavyovijua na vile ambavyo hatuvijui, lakini tutambue vyote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile tukimtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwalimu wa taifa la Kiislamu aliyetufundisha mengi mazuri ya kufuatwa na akatutahadharisha juu ya mengi mabaya ya kuepukwa. Nachukua fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika watafaulu wale ambao ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na watapata hasara wale ambao ni wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika iman, ni mengi tuliyokumbushwa nayo yaliyo na faida na umuhimu mkubwa katika dunia yetu na vile vile katika akhira yetu. Mzungumzaji aliyepita hivi sasa ametuzungumzia masala yanayofungamana na malezi ya watoto wetu na umuhimu wake, mambo ambayo kwa sasa hivi ulimwengu watu wengi wameyapuuza, hata katika umma wa Kiislamu. Kila mmoja amepatiwa uhuru wa kufanya analolitaka Na pia wengine wakaona kwamba yale yanayotaka Uislamu basi yatakuwa yamembana kijana yule au yamembana mama yule au yamembana baba yule kwa njia moja au nyingine. Lakini ukweli ni kwamba utabaki pale pale. Ndio mzee wetu hapa akatukumbusha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Na wapo wanaokumbuka na wengi ni wale ambao kwamba hawakumbuki. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, faqalilan min ibadi yashkur, wachache katika waja wangu ambao ndio walio na tabia za kushukuru. Ni kunukuu mzungumzaji wa baada alfajri al-akhi Sheikh Salim ameyazungumza mengi mazuri, lakini akamalizia na masikitiko makubwa na hadi kuomba kwamba Waislamu tuwe ni wenye kukumbushana au kuombeana. Alipokitoa kisa kifupi cha shekhe wetu mzee Almasi Malasi, Allah amrehemu. Wallahi, nakumbuka kongamano moja la Gombato, mzee alifika kama saa 5 hivi mchana, asema yeye ametoka saa 10 usiku kutoka kwake Magwasheni kwa miguu mpaka amefika Gombato, na ni mtu mzima sana ambaye labda analingana na mzee Abubakar Janja. Kwa hiyo ametumia nguvu hizi kuja kulisikiliza tu neno la Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo yanatolewa na vinywa vya wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa tunu kidogo tu ya elimu, kwa sababu sisi tumepewa sehemu ndogo, au hata hao wanachuoni wakubwa wamepewa sehemu ndogo katika elimu. Leo itakuwa ni jambo ambalo alifurahishi kwamba kila siku tunawapoteza watu, lakini hata kama hatutaleta dua ya pamoja, lakini je, ushawahi kufikiria kwamba kuna ndugu yako ulikuwa nayo leo hauko naye? Na wewe nawe hali itakuwa hiyo hiyo. Nakumbuka siku moja kwa natoka Kombani na pikipiki yangu, fika hapa maeneo ya Vinuni, nilikuwa nasoma soma Qur'ani kwenye nikiwa naendesha, ikanijia picha, yani katika fikra yangu jinsi ya kongamano tulilolifanya Msambiani, kongamano ambalo wallahi asatidha wengi walikirimiwa kwa hali ya juu, labda yule ambaye hakuingia katika hicho chumba. Tukicheka na kula pamoja na Sheikh Kasim Gango, Allah mrehemu. Wallahi, baada ya kupita hapa hapa Tanani tu kushuka pale ambapo watu wanauza mahindi, nilishindwa kuendesha pikipiki, niliweka kando, nikaanza kulia. Yaani mtu anakutoka hivi hivi rahisi rahisi tu, kwa sababu maradhi ya yule shekhe alichukua muda mfupi sana.
Leo hatuko naye. Tuliambiwa hapa jana kwamba Abdurrahmani bin Auf radhiallahu anhu analetewa chakula kwa sababu ya iftari, ameshinda mchana mzima hajala, yeye analetewa chakula na mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amempa. Abdurrahmani bin Auf anashindwa kula, analia, anaulizwa na mkewe, kwa lipi? Anasema, mimi ninakumbuka kijana ambaye ametoka Maka anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaacha watu wake na mila zao, anafuata dini ya Kiislamu, anamfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kijana huyo anakufa shahidi, anazikwa na nguo nusu, yani kama imefunika chini huku juu haijafika, na kama imeanzia juu chini basi haikufika. Akakumbuka imani ile, anasema mimi na mali zangu nilishindwa kukamilisha mambo kama yale, leo nakula chakula kama hiki. Kwa hiyo ni wenzetu ambao walikuwa wakikumbukana. Labda niwakumbushe Waislamu katika huu mujtamaa wetu, Tiribe tulipoteza huko Mbuluni akina mzee Hamisi Nyanje tukawapoteza. Tulikuwa na mzee Barabara Che, akipenda kuja kukaa pembeni hivi na kiti chake, ndiye mzee katika makongamano yote anakuja wa mwanzo. Leo hatuko naye. Tulikuwa na Mwadzina Kwale, hakosi makongamano. Leo hatuko naye. Ndio wengine hao wamefuatia kina Kasim Gangu, kina mzee Malasi. Kesho ni mimi au wewe. Tunapata ibra gani katika masala kama haya? Ni jambo ambalo lilikuwa na usingizi, lakini likaniamsha. Na haya haya ndiyo ambayo nilishindwa kuzuia wakati tulipokuwa katika kongamano la Vinyunduni. Sheikh Abu Hasanati alipoelezea historia fupi ya mzee, yani babake, mizunguko ambayo alisumbuliwa na babake kwamba ana lazima apelekwe mjini kwa kutumia miguu na pesa anayo mfukoni, lakini anasema wanangu, tutembeeni. Kumbe anakwenda kuagana na wanadamu wenzake katika safari yake ya mwisho ya kuingia katika barzakh. Nilishindwa kuzuia. Na hivi ndivyo inavyotakikana kwa Waislamu, watu kukumbukana. Wamekwenda na sisi tutafanyaje? Tutakwenda. Tunajua kwamba hata Abubakari ukhalifa wake ulikuwa wa dhiki sana, akimkumbuka sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anashindwa kustahimili hata hiyo Fatiha, atalia kutoka mwanzo mpaka mwisho kumkumbuka Rasulillah na kuwakumbuka baadhi ya ndugu zake masahaba waliokwenda. Leo sisi tutakula na kustarehe, hata tukumbuki kwamba tulikuwa na nani na nani. Ndugu katika imani, tuwe na mapenzi baina yetu tukiwa hai, na hata baadhi yetu tukiondoka, tuwe bado tuko na mapenzi nao, na kikubwa ni sisi tuwe ni wenye kuombeana dua kwa wale ambao kwamba wametangulia. Mwenyezi Mungu awarehemu wote waliokwenda, na sisi Mwenyezi Mungu atupatie husnul khatima. Tutazungumzia kidogo Katika masala ya fadlu sala wa fawaiduha, katika haya masala ya fadla ya sala, wajua watu wanaweza kufikiria kwamba kwa nini tunazungumzia vitu kama hivi, labda pengine kuna mmoja atakuja azungumzie tahara. Huu ni Uislamu, kwa sababu lolote litakalozungumzwa tayari hilo lishakamilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunakumbusha, labda pengine ziada ni ule uzungumzaji wako na ufasaha wako, lakini hakuna kipya katika Uislamu. Allah aliposema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, hakuna kipya Waislamu, yote yashakamilika. Katika masala haya fadlu sala wa fawaiduha, sema takathurat nusus fi kitabi llahi taala wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam fi fadli sala wal muhafadhatu alaiha, kwamba kumekuwa na dalili nyingi, nususi nyingi ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa hizo dalili Allah subhanahu wa ta'ala anasema kad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Yani Allah anatoa hakikisho ambapo kadi ni harfu tahqiq. Kwa hiyo kad aflaha almu'minin, kad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Waumini aina gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, waumini wale ambao kwamba kwenye swala zao wananyenyekea, kwa sababu wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anakuwa na unyenyekevu wa hali ya juu kwamba mimi sasa hivi niko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fikiri katika hadithi ambazo ilikuwa zinazungumzia masala ya dhulm, ya kuonyesha kwamba mtu anaposwali yuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah umlaani mtu ambaye kwamba yuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anaswali na ile hali bado ana dhulma za watu. Wa ana al'anuhu ma dama qa'iman baina yaday yusalli hatta yarudda tilka dhalama ila ahliha, mpaka akubali kuzirudisha zile dhulma kwa wenzake. Kwa hiyo swala inatakikana usafi wa hali ya juu, kama vile ambavyo inatangulizwa na tahara. Yaani ukiingia katika swala uwe tayari uko sawa. Hakuna ibada nyingine zaidi ya swala ambayo ni lazima masala haya yapatikane ya tahara. Hata somo unaweza kuianza ukiwa bado si msafi, si unaweza kustarehe na mkeo, usingizi ukakupitilia, ukiamka tayari ishafika ule wakati wa nini, wa somo. Hivi itakuwa somo haifai. Wewe utaingia katika kuoga na kuunganisha tayari somo yako na iko sahihi. Au mchana umelala ukapata ndoto ukachafuka, somo yako bado inafanyaje? Inaendelea. Utakwenda kufanya tohara zako za kuoga, saumu iko pale pale, haijaharibika kwa kufanyika vile. Lakini swala haiwi hivyo. Ukitangua udhu, basi swala nayo imekatika, nenda ukasafishe, uwe safi, urudi ufanye nini? Ibada yako ya swala. Kwa hiyo swala ni swala ambalo kwamba Waislamu Ni muhimu sana, linataka usafi wa hali ya juu. Kwa hiyo wale ambao kwamba kwenye swala zao wananyenyekea, yani wanakuwa na utulivu katika kila sehemu, wanajua wanachokisema katika swala zao. Yakaendelea maneno haya mpaka alipofikia walladhina hum fi salatihim yuhafidhun, waumini ambao kwamba wao katika swala zao wanazichunga, wanazihifadhi, wanaswali swala zao kwa nyakati ambazo kwamba wamepangiwa na sheria. Watu hawa ulaika humul warithun, hawa ndio watakaokuwa warithi. Ni kipi wanachokirithi? Alladhina yarithuna alfirdaus, ni watu ambao kwamba watarithishwa pepo kubwa, pepo ya Firdaus. Hum, wao, fiha khalidun, ndani ya pepo hii wataishi humo milele. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao, lakini kibarua kipo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema atawarithisha watu pepo ya Firdaus kwa sababu ya kuchunga swala zao, kwa sababu ya unyenyekevu wa swala zao. Wallahi, wakati mwingine unaweza kusikiliza watu, ingawaje ni kwa kila mmoja na ufahamu wake, lakini mtu anawaambia watu, wewe unadhani utaingia peponi kwa swala zako hata hujachanjwa kiwembe? Anawauliza Waislamu, ni wapi pameambiwa kwamba mtu ataingia peponi kwa swala? Jamani, hizi nususi nyingi zinazoelezea anayeswali ana nafasi ya kuingia katika nini? Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, maadam swala yake itakamilika kwa shurti zake na nguzo zake, unyenyekevu wake na kuchunga kwake. Allah anasema ulaika humul warithun, hawa ndio warithi, alladhina yarithuna alfirdaus, ambao kwamba watarithi pepo ya Firdaus, hum fiha khalidun, hao ndani ya pepo hii ya Firdaus wataishi milele. Kila mmoja na ufahamu wake, lakini swala ni katika moja ya njia za mtu kufika katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falamru bilmuhafadhati alaiha yadullu ala anna laha sha'nan adhiman, na ile amri ya kuchunga kuhifadhi swala ni dalili ambayo kwamba inaonyesha kwamba swala ni jambo lililokubwa sana. Na Waislamu, swala ni nzito, si mchezo. Wenzako wamelala, wewe unaamka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, unajisumbua na labda kinadharia huoni chochote pale labda cha faida. Siku nyingine mimi nilikuwa pale Vyongwani mwaka 99, pakafanyika mkutano wa chifu. Chifu ambaye wanatoka maeneo ya Golini na Talibana hilo jina lake, lakini kwa wale watu wa Golini wanajua chifu wa wakati huo alikuwa nani. Ubana alikuwa na kejeli kidogo. Adhana ilipoadhiniwa, sisi tukatoka pale kwenye mkutano wa chifu, baadhi ya watu Tongwani shekhe ulifundisha kuna mwembe mkubwa pale, ndio mikutano mingi hufanyika pale na msikiti ule pale unauona. Basi ule mkutano ulisimama kidogo, kwa sababu kuna kundi la watu wengi na wengine ilikuwa labda ni muhimu kwa chifu. Wakati huo nakumbuka ilikuwa kuna kipindi kuna mkurupuko wa kolera ile kipindupindu. Sasa watu walikuwa wanaelezewa mambo mengi, madaktari pia wamekuja. Sasa tulipoondoka sisi, madaktari wakasimamisha ule mkutano kwa sababu kila mmoja ule ujumbe umefika. Sasa tuliporudi kutoka kwenye swala, yule bwana asema, yani mkutano wa chifu wewe waongea na madaktari, yani mnauona kwamba hauna maana, lakini mchukue nafasi nyinyi mtoke kwa kuswali, sio adhuhuri yenu itaisha sijui saa ngapi, sisi tutakuwa tumemaliza. Amuuliza bwana mmoja pale asiyejijua, atoka msikitini, amuuliza bwana, kule ulianza kudong'ola wa batani. Sawa. Yule bwana kwa sababu maskini naye ajijui, asema mimi bado chochote. Yaani uenda kuswali, yule bwana swala anaita kudong'ola, maana kazi yenu kuinama na kuinuka basi. Na huu ni msemo alikuwa akiupenda kusema sana. Alikuja akafa huyu bwana, lakini kabla afe alianza kupooza. Alikuwa na gari yake ikaanza kunoki mashine hiyo kwanza, alafu akapooza yeye mwenyewe, alafu ndipo akaenda. Hii ni mipango ya Allah. Kitu ambacho kinakusababishia wewe Muislamu kuingia katika janna ya Allah. Leo anatokea mtu anaona kwamba swala haina umuhimu. Hebu angalia ule ujuzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hizi nguzo zetu tano za Uislamu tulizopangiwa. Ukiziangalia kuna zingine nyingi sisi hatuziwezi. Bimaana kama ingekuwa kila mmoja aziweze ndipo aingie katika pepo, tungeingia katika pepo sisi. Kubwa tuliobakia nayo sisi ni swala, saumu, labda utakuwa mgonjwa wewe utafunga, si ndivyo? Zaka inahitaji uwezo, haji inahitaji uwezo, labda nyingine ni hiyo shahada ambayo ni ngumu zaidi, kwa sababu ukufuru vyote vile vinavyoabudiwa kinyume na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu umshike Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee yake. Ambalo hili ni jambo gumu. Hapa tulielezwa jana hapa kisa cha Abu Dharr alipoambiwa akae pale, Mtume akaenda huko, akaenda kukutana na rafiki yake Jibril. Yule bwana yuasikia sauti inasema, wa insaraka wa inzana, hata ikiwa ameiba au amefanyaje, amezini. Akaambiwa wa insaraka wa inzana, maadamu ameepukana na nini? Ashirku billah. Na hii haiwezi kupatikana mpaka ile nguzo ya kwanza ya nini? Ya Uislamu, ambao ni shahada. Ni ngumu sana Waislamu. Sitaweza kuwa hivi mtu akawa na imani yake, lakini akishikwa na mtihani tu, kutakuja ndugu kutoka kila sehemu. Tena wengine nasema ugonjwa huu ulikuwa kwa mtu fulani ulimpata wewe, ukienda kwa mtu fulani, yani unaondolewa tu, rahisi tu, rahisi tu. Kuna ndugu yetu pale Lunguma ninapofundisha ubana, tamtaja jina, marehemu sasa hivi aitwa Ziwe Chombo. Huyu bwana katika kuumwa kwake, yani ilikuwa maajabu maajabu tu, vidonda kwenye miguu, lakini kila wakati ni pale kwangu ananipigia simu, ustadhi, njoo kwangu. Nikifika sema, ustadhi, ukiniacha Mimi hawa watu Waduruma watanizidi. Alikuwa akisema hivi, yeye mwenyewe ni Mduruma, asema Waduruma watafanyaje? Watanizidi. Maana kila leo, kila siku wanakuja na kuniambia kwamba fanya jambo fulani, nenda kwa mtu fulani utapona, lakini ustadhi, mimi siwezi kulifanya jambo hilo. Kwa hiyo ustadhi, ukiwa mbali na mimi nikishindwa, wewe nitakulaumu.